Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya, tumekukaribisha Siaya. Na urudi, na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya.
Let me first start by thanking you guys for the great support, what you're doing in this channel. It's very much wonderful, and thank you, thank you. God bless you. Asanteni sana. For those who are coming for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. You can tell me where and which country. If you're within the country, I'd request to drop me either the code of the country or the number of either the code of your country, your country's flag, or the country's name at the comment section. And if you are in Kenya, you can tell me which county, county number 045, 46, 47, 40, 30, 10, 20, any number of the county where you are at the comment section, and all shall be well. Now, fellow Kenyans, I have got two things to talk about in this video. Basically, today, number one, I want to talk about William Ruto's visit in Siaya County and the clash or what happened during the time that James Bob Aggrey Orengo, that is the governor of Siaya County, was given chance by the president himself to address or to talk during his rallies. And what really happened exactly? We want to talk about what really happened because we saw a lot of people shouting. So we want to ask ourselves, who are these people that were shouting? And why were they shouting? And the second thing, I also want us to talk about the statement that was made by Rigathi Gachagua concerning the Luos. And another thing we'll also handle, we'll also tackle a little bit of Raphael Tuju's story, but that one will come later. Before we talk about all these things, fellow Kenyans, for the team, for the Bonita Media's community or team, I have an announcement to make. So I would like you to listen to this and then we continue. Listen to this. There is this children's home. I visited it, had a deep talk, a conversation with the director, both the director and the assistant director. We really talked. I saw the children. There were two kids who are abandoned by the mother after birth. I think 2 days. So the children are barely 10 days old. And others are also there. They're around 89 right now, and they told me that there are some in school. So wakirudi wote, the number will be around 100 plus. So we really talked, and they told me that if you can help us, if you guys can help us in one, two, three things, we'll be really glad to, and we'll really appreciate. Of course, we know very well that this is something that one person cannot do. Kukaa nao watoto wote, hata useme uko na only one source of help, it's something that it's impossible. So after that, I just had a brief talk. Nilikaa nao watoto, the few that nilipata, wengine nilipata kama wanalala. I just talked to the few, I interacted with the few of them, just kids here and there. And I said that I told them that I have a team which I know that will respond, and after they've responded, I'll get back to you with what they give me. So I just have to request you guys, your 50 shillings, your 100 shillings, your 200 shillings, your 300, 400, 500 shillings, your 1,000, any amount of money which you really feel like can help these kids, please just use the M-Pesa number on your screen so that you can help these kids. Nobody knows, you know, we cannot say that, oh, you know, I can't help a kid, you know, sio mtoto wangu. Hawezi kuwa mtoto wako, lakini we all know how maybe these things normally comes later. So just a humble request, please guys, if you can, just use the number on your screen. Just send your 50 bob, your 100 shillings, 200, 300 shillings, whatever you have. We'll make arrangements and then tutaona what we can do. Kama tutawanunulia vyakula, kama itatosha mpaka manguo, we can do that. It's something that they requested that we do, because saa zingine wana, though watoto hawalali njaa, But sometimes I talk to the director. The director told me that sometimes they really struggle how they can get food for the kids. You know, the kids need to be happy and all that. Actually, the kids were very happy seeing me. They were saying, the director told me that wanapenda sana wakati mtu amekuja kuwaona, mtu mwingine mgeni apart from wale wenye wamezoea, because they feel that they are really loved indeed. So please, that is the project that we have this month. I would request you that just please, I'm humbly requesting you that let us do this for the sake of these kids. Wale wenye walikuwa wanasema kwamba pesa yangu siwezi peleka kanisani kwa tithe, heri nipeleke kwa children's home. Now we have a project. Please just come through and we see what we can do. Now, as we get back into the discussion, fellow Kenyans, I want us to first watch what happened in Siaya County the moment James Bob Aggrey Orengo, that is governor of Siaya County, was given a chance to speak.
Halo, Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Rais, tumekukaribisha Siaya. Wewe kama president wa Kenya, tumekukaribisha Siaya. Na urudi na urudi. Mimi nina siasa zangu, naomba ukirudi uendelee kurudi Siaya. Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Siaya oye! Asante sana.
Watu, sawa sawa, sikizeni bwana, si ndio? Tumekubaliana na James Orengo tufanye kazi ya waraia. One term na two term itaamuliwa na hawa raia. Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Lakini kwa sasa tufanye kazi ya wananchi. Wacha nichukue nafasi hii niite waziri wetu.
Let's talk a little bit about that reaction, the reaction of, first of all, I want us to talk about the crowd. And then after discussing the crowd, I also want us to talk about the statement that was made by Orengo, because if you're very keen, you'd hear Orengo telling the president point blank that mimi niko na siasa zangu. I have my politics. So we also have to ask ourselves that why is it that Orengo was telling the president that personally I have my politics? So if you have your politics, why then did you attend William Ruto's meeting or rally? And then why were people shouting where the moment Orengo started speaking? So first of all, let's start with the crowd. We all must accept this, that in Siaya County, there is a group that is saying that Orengo is a one-term governor, that Orengo must go home. Why? Because there is no development. Literally, there is nothing that he has done in Siaya County as far as politics is concerned. So according to the people, they are saying that Orengo must go. Like they're not going to re-elect Orengo again akijaribu kusimama kama governor. That is the statement that is made by people. But I want us to ask ourselves, the other day, for those who've been following Bonita Media, for those who've been following this channel for quite some times, the other day you heard what Wandayi said. Wandayi said that the reason as why Siaya is not developed, or the reason as to why there is no development in Siaya County, is because the governor himself, governor of Siaya County, that is Orengo, has refused to support the president of the Republic of Kenya, that is Dr. William Samoei Ruto. That is why Siaya hawajapata development yoyote. So in other words, it means that if at all Orengo would accept to support William Ruto, then kungekuwa na developments Siaya County. Nataka tuelewane, Siaya County is not developed because Orengo refused to support William Ruto.
Kama Orengo angekubali kusupport William Ruto, then boom, kungekuwa na development. Why is it then that people are blaming Orengo for not doing development in Siaya County, yet it's open, it's point blank, it has been said that you only get developments if you accept to support the president? The crowd that is shouting, why are they shouting? If you look at this crowd very keenly, you'd realize one thing. Mimi nimenotice kitu. You'll realize that this crowd that is shouting, wale wenye wanashout ni wale wenye wako pale mbele. Wenye wako hapo karibu ndio wanashout, but ukijaribu kuangalia wale wenye wako nyuma, they are not reacting to anything. So what does that one shows you? That one shows you, mimi mwenyewe, it made me notice that hao wenye wanapiga kelele, it's like ni wale wenye wamenunuliwa, because of course you understand, kuna wale wenye huwa wananunuliwa, mwendeni mpige kelele, mpigie governor kelele wakati ambapo atapewa nafasi kuzungumza, nyinyi mkampigie kelele. So why would you choose to shout, to make noise ati hamtaki governor aongee? Kwa nini? Okay, what are you gaining by stopping or by making noise when the governor is speaking? Why? You know, mimi I normally say this. Kama hamtaki kusikiza mtu, kama especially situations like this, if you really don't want to listen to what that person is saying, the best thing to do, wewe nyamaza, akishamaliza kuongea, nenda zako. Because hata hii mkutano haijaattendiwa na wale wenye wanapenda William Ruto ama wanataka William Ruto aongee. This has been attended by people who are just there. Wale wenye wameenda tu kumuona, si hata kumsikiza. Sio hivyo? So I'm wondering why another politician would pay people to come and shout when Orengo is speaking. And I have to acknowledge, or I have to echo what Orengo has done. Mimi lazima ni, like, you know, just give Caesar what belongs to Caesar and give God what belongs to God. Why am I saying this? I'm saying this because the Orengo has behaved like a mature politician. Orengo has behaved like a mature politician, and the way, this is the level, the high level of maturity that he has done by telling the president that you are welcomed in Siaya. Like, we know very well that Orengo and William Ruto hawapatani. But because William Ruto is in Siaya County, Orengo hawezi akajipea shughuli. I've seen a lot of people doing that. I've seen a lot of governors doing that. Governors wengi huwa wanajipea shughuli. President akienda county yao, simply because they are not in good terms, wanajipea shughuli. They are not attending the meetings, they are not attending the rallies. But Orengo ame make sure kwamba ako Siaya kwa mkutano yake William Ruto. So for that, lazima tuseme kwamba lazima tumpongeze. No, tuseme tu ukweli. Tuache hii mambo ya, oh, mara tunapiga huyu, tunapinga huyu. There comes a time that you sit down and you ask yourself, this thing that was done, was it right? According to me, what Orengo did was right. Just attending the meeting of the president. Hiyo ilikuwa mzuri sana. Just attending that meeting. Hiyo tu, imagine only that. Hiyo tu yenyewe imetosha, imetosha. Hatuhitaji afanye sijui mambo mingi, mambo kubwa kubwa. Just that simple. Hiyo tu imetosha. Yeye tu kuattend hiyo mkutano na kupewa mic na kuzungumza. Another thing, you've heard Orengo saying that mimi niko na siasa zangu. We all know very well that Orengo is among the teams that formed the Linda Wananchi group that subdivide the subdivision of ODM, being led by Edwin Sifuna, Babu Owino, Orengo is in the mix, Osotsi, those people. So those people formed that because they are not in good terms with the group that is supporting William Ruto. So in other words, Orengo is not supporting William Ruto. So ukimsikiza anasema kwamba mimi niko na siasa zangu, yes, ako na siasa zake, but why is it that Orengo decided, you know, we need to ask ourselves, why is it that despite the fact that Orengo ako na siasa zake, decided to attend this meeting? Why? Because kama ni development yenye William Ruto amepeleka Siaya, Orengo must be involved. Si juzi wamesema kwamba development lazima ifanyike, development ikifanyika lazima Orengo asupport William Ruto. Si ati anamsupport, si ati anaenda kumsupport.
No, it's not that is supporting him.
Sasa ametoka hapo, ameenda kunitukana huko kwa Wajaluo huko Rusinga Island. Anaongea ati mambo ya kahawa. Sasa Wajaluo na kahawa iko connection gani? Hao Wajaluo aliwaambia akichukua rais atawatafutia soko ya samaki. Yeye haongei mambo ya soko ya samaki ya Wajaluo. Hao Wajaluo wamefukuzwa Uganda, pahali inaitwa Migingo Island, walikuwa wanatoa samaki. Hiyo maneno haongei. Anaenda kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo kwa sababu hawaelewi hii maneno ya kahawa inaenda namna gani. Si ndio? Sasa mimi nakwambia wewe Kasongo, kama unataka kuongea mambo ya kahawa, kuja ongea Kirinyaga. Kuja ongea Murang'a. Kuja ongea Meru. Unajua hii kahawa tulisumbuana naye sana. Mimi nikijaribu kurekebisha kahawa, nikiwa pahali naitwa Colombia nikitafuta soko ya kahawa, yeye ameambia PS alikuwa anaitwa Hasama aite macartel kwa hoteli yake ya Weston wapindue ile maneno yote nimepanga. Nikamwandikia message, nikamtusi. Nikamtusi. Nikamwambia wewe Kasongo ni bure. Wewe, mimi najaribu kutafuta soko ya kahawa, wewe umeweka mkutano Weston ya kusambaratisha ile kazi mimi napanga. Mimi nikiwa hapo tumesumbuana naye sana. Amepatia watu ya miwa 118 billion walipe deni yao. Mimi nikamwambia ni sawa. Hawa wakulima ya Western Kenya ni watu wazuri na tumefanya mzuri kuwasaidia. Pia mimi nataka tusaidiane. Watu ya kahawa wakulima wako na deni ya 7 billion tuwalipie. Tukasumbuana na yeye for 1 year. Nikakuwa mkali mpaka ikapitishwa. Hiyo 7 billion ilipotoka akatoa. Sasa wewe Kasongo, kabla uende kuambia Wajaluo mambo ya kahawa, ningetaka uambie wakulima ya kahawa kwa nini hii bilioni 7 Riggy G aliweka kwa budget uliondoa. Kwa nini uliondoa? Lakini uzuri ya hii maneno yote Kasongo anaongea kwa Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Kisii, hapa kila pahali Masaini, kila mtu Kenya anajua ni muongo. So hakuna kitu anaweza sema mtu yeyote aamini, kwa sababu tangu siku ya kwanza amekuwa ni mtu ya kuongea nini? Kwa hivyo wewe Kasongo, uongo yako inajulikana. So wewe endelea kuwadanganya watu hii, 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 lakini Wakenya wanakujua. Na hao Wakenya wamekupangia. Na wacha kuiba slogan ya Gen Z ya niko card. Wewe sasa umeiba kila kitu Kenya mpaka unaiba slogan ya Gen Z. Eh? So ndio sisi tumemwambia yake ni red card. Si ndio? Tena anasema ati sisi tunamtukana. Sisi hatutukani mtu yeyote. Sisi naongea ukweli. Ile mtu huiba mali ya watu anaitwa nani? Anaitwa nani? Ile mtu anaua vijana anaitwa nani? Sasa anataka tuseme nini?